E Mungu wetu, ni wakati tumejiandaa.
Hass Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Tunaomba. Mungu wetu, tumesema asante kwa siku ya leo. Kama wana AMO tumejitenga na familia vile Yakobo aliwacha familia yake wakavuka mto ili abaki peke yake akitafakari. Ndiyo siku hiyo uliona na ukakutana naye, na kwa wema wako uliamua kubadilisha jina lake kutoka Yakobo hadi Israeli. Leo tumewacha familia zetu, tumewacha hata kanisani, tukuja hapa ili tukutane na wewe na tuongee na wewe, na kama mahali ambao tunapata changamoto kama wanaume, leo hii tunaomba utubadilishe jina, utubadilishe kila kitu maishani mwetu, ili tuwe na furaha tukikungoja mara yako kuja, mara yako ya pili. Kaa nasi tukianza hadi mwisho, ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Special way to this place, this divine moment, that Mungu atuongoze tunapoendelea na program ya Divine Hour, na pia nawashukuru kwa kuwa mmefika nyote. Najua tumekaribishwa tayari. Mgeni wetu ambaye pia amefika, amekaribishwa, amepewa nafasi akatusalimia. So Central na watu wa ndani, we are all feeling, hatuna haja ya fans, si ndio? Hatuna haja ya si, we are all feeling good.
Yeah, tuko Central.
Nimeona wengine wakisinzia kidogo. I know they enjoying the environment. So nikirudi, before nirudi hapa mbele, ningependa ni recognize our council team, na on behalf of the council team naona wawili ndio wako hapa na sisi nafikiri, unless na watatu, ningeomba wasimame waweze kuwasalimia kwa njia ya kipekee. Nikirudi, before nirudi hapa mbele, nimeona watu watatu.
Pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Baba wetu na Mungu wetu unaye
Tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja. Uwe imara, furaha yangu, taji zinangoja. Uwe imara. Tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi, naja karibuni. Uwe imara, uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja. Uwe imara.
Kongo tuna furaha, ndio maana tumekuja hapa, si ni kweli? Kitu ambao nataka tujue kabla tujaanza, hii duniani hakuna accident. Kwa vocabulary ya mbingu, there is no accident. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni yetu tu tumebuni hapa duniani. So kila kitu Mungu huwa anapanga. Nakumbuka siku moja I planned very well, nitarauka mahali saa 10, nikaseti alarm ili anistue nisichelewe. Alafu ghafla bin vuu nikastuka tu ni saa 12 na nusu. Then I complained seriously, bitterly. Kasema, "Hii ni nini sasa? Hii program yote ya hela imeenda hivi." Then nikapanda gari pale Kiembeni kuenda kufika kusikia kutoka kwako. Toa dukuduku kwenye moyoni mwetu. Toa mengi ya dunia hii. Wacha tu surrender all to you, Lord, because wewe unajali watoto wako. Vile mtoto akitoka shule, yeye tu ni kumwambia, "Daddy, nimefukuzwa shule," hataki kujua una pesa ama huna. Ndio maana vile tumekuja kwako na mambo yote moyoni mwetu, tunatamani ifike ofisini mwako, ili tukirudi nyumbani tuseme, "Baba, hakika umekuta nasi." Kaa nasi kutoka saa hii hadi mwisho. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
So kwa sababu leo ni siku ya wanaamo kukaa na kutafakari na kukaa miguuni pa Yesu. Na kuna story hapa small ambayo inatufundisha mengi. Inaitwa, title inasema The Silent Burden, ambao huwa wanaume mostly go through silently bila kushare. Kuna jamaa amenukuniwa hapa anaitwa Daniel. Story yake inaenda hivi. Daniel was known in his village as a strong man. Very well known as a strong man.
He worked hard, provided for his family, and never complained. This man truly worked hard, struggling like any other man, purposely to feed his family. Hata ukimwona, ukikutana naye akitingisa hii AMO uniform, huwezi jua huyu anapitia changamoto. Alikuwa nyuso amepaka mafuta, mswaki kapiga, rangi hajanyimwa, anang'ara kwa nje, lakini story ya Daniel inasonga hivi. And never complained. People respected him because he looked like he had everything under control. Yaani ukitazama hivi unasema wa huyu elder ameomoka. Ukitazama vile mambo yaenda, mawimbi, unaangalia vile mambo yake, watoto, unaweka ti kubwa, elder ama kiongozi yoyote ama mwanaamo amefika. Bwana asifiwe. Ehe, what happened to this man? But inside, Daniel was breaking. What went wrong, young man? Every day he cried, he carried financial pressure. Number one, inside alibeba mzigo wa financial pressure. Yeye ndiye alikuwa na somehow stable finance kwa hiyo jamii yake na extended one. So kwa macho ya binadamu na ya nje, he was well off, he was well respected, but inside Amo alikuwa anapitia haya. Number one, he carried financial pressure. His marriage was struggling. Ukiona na nje everything is fine, but mlango ikafungwa, abaki na ile kipusa, watu wawili na watoto, labda watoto wamelala, jamaa ako Kamiti. Bwana asifiwe. Athaminiwi kabisa. Hiyo effort yake hakuna mtu ana appreciate. Mama kila wakati volume iko juu, machozi natiririka, mwanadamu anameza tu ili afiche mtu asione, ili akitokelezea awe na ile real picture of a man. What happened to Daniel? His children were drifting away. Watoto wake, hakika alikuwa anatamani watoto wake wakawe kama mtoto fulani. Unajua hata kanisani naweza tamani wangu wangekuwa very disciplined, well organized kama mtoto wa nani, lakini wako mara wanavuta Bible ya pastor, wamepotea na lesoni ya elder, first elder, wana mara kwa choo wameng'oa ile nini ya sink, unaletewa ujumbe, hey, alo alo, we ni babake Uyugi, hey, haya lipa hii. So unakuta unasema jameni, Mungu wangu, with this effort I wish ningekuwa na watoto kama elder fulani, lakini hiyo machozi una mimina tu ndani ya tumbo. Nasema hey, ningetamani my wife angebehave kama mke wa fulani, ningetamani niwe real picture as a leader of this church, but sina uwezo, sina uwezo. Natia bidii kama mwanaume, lakini mke wangu ajali, watu wangu wa nyumbani they don't appreciate, watoto wangu wananichukulia hivi hivi, but all nimemimina kwa tumbo kwa sababu I want to be a real man. Bwana asifiwe. Daniel Amo anaendelea kusema he felt like a failure but he told no one. Hii ndio ugonjwa kubwa wanaume wanapitia. You really struggle. You have a lot in yourself, but you keep them for yourself. Bwana asifiwe. Umemeza, umemeza, unasema wacha nikitoka, let me show a real picture of a man. Sitakufa kisabuni, wacha nimenyane na mambo yangu because I'm a man. But today, wapendwa, Mungu ametuita ambao anasema regardless of your challenges, come my son. Bwana asifiwe. Come we share together. Anasema Daniel, story yake ina continue kusema hivi, because Daniel believed a real man does not cry. A real man handle his problems alone. Hiyo ndiyo maana alikuwa hata sasa kwenye kazi ya Mungu amerudi nyuma, Kasi ile joyous life amenyimwa kwa sababu ile burden ameshare ndani ya boma ya extended family, ya stress ya kazi, hiyo yote ilifanya sasa ile that powerful man imeanza kudidimia. Lakini another page anasema, one evening, now listen carefully because I'm almost. After long day, Daniel sat alone outside the house. For the first time in years, he cried. Alibeba hii yote. Siku moja akaenda kwa nyumba la Mutwama. Hii ni nyumba la Mutwama ama tumesema ni
Jumba Mtwana.
Jumba la Kiswahili, jumba la Mtwana. Wow. Siku moja Daniel akajipata kwenye jumba la Mtwana, machozi ikaanza kutiririka, nalia uncontrollably, glasses kama ya Njeru ikawekwa mfukoni, haikai tena kwa macho kwa sababu imefika mwisho. Bwana asifiwe. Anasema that day Daniel sat alone and cried. What happened after that thorough cry? Anasema an elderly man was passing by and saw him and sat next to him quietly. After a while, the old man said, listen to this one carefully. Anasema, my son. Jamani, nisaidie kurepeat that one. Remind your neighbor, mwambie my son, hata kama wewe ni mdogo. Hey, usijali, nimekupa ruhusa. Usidharau ndevu yake ati huyu jamani. Haya, repeat, my son. Wow, Mungu akubariki. Ehe. Anasema, my son, even a strong tree bend when the storm is too heavy. Anasema, even a strong tree like this one bend when storm is heavy. Hajamaliza hapa, anasema if it refuse to bend, it breaks. Hiyo ndio the law of trees of nature. Mawimbi ikitwanga vizuri, ile miti amejifanya ako na nguvu huwa inapasuka, si ni kweli? But yule ambaye anajua the siri ya kudumu milele ana bend towards mahali storm inaelekea, ili akijua after this storm I will stand again. Bwana asifiwe. So leo tumeitwa, anasema kulia si dhambi, kulia si makosa, kulia is a sign umenyenyekea mguuni pa yule mkuu kuliko wewe. Bwana asifiwe. Daniel aliambiwa na mzee, my son, worry not, cry, cry thoroughly, ili yote ndani moyoni mwako share with the one who created you. Share because kweli unapitia mengi. Ehe. Alisemaje tena? Daniel looked at him and surprised. The old man continued, you are not weak because you are struggling, but you are weak because you are struggling alone. You are not weak because you are struggling. Struggling is for everyone, unless we ni maiti. But kama bado una hema hema hapa na pale, lazima struggle, si ni kweli? Saa hii hata ukiokota 1,000 huwezi okota kama wakati wa Kibaki, si ni kweli? Ati ghafla kwa mfuko, lazima uliombe because si rahisi. Lazima uweke kwa damu la Yesu na kinga chochote ndio uokote. Lakini wakati wa Kibaki, ghafla because ni everywhere, si ni kweli? So sahi struggling is for everyone. Hakuna mtu anasema ati yule nadhani everything is fine. No, everyone struggle. But you will only feel the weight of struggling kama unafanya peke yako. Lakini kama uko na ability to share with your Lord and your friends who are genuine to listen to you, struggling is part of life. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Anasema so singine tutapitia baadaye, wacha tu turudi mahali hapa because najua wanaamu ni watu ambao ni intellectual, very sharp.
Ghafla wamesondoa mawili matatu, tunasonga mbele, si kweli? So leo key sermon ambao tunataka kushare, tuki withdraw some wisdom kwa hiyo huyo story ya Daniel. Nimetafuta wakati nilipata ujumbe ya kukuja kushare machache na wanaamo, because nilifaa niwe Mikindani Great News, nikawaambia nimealikwa na watu wetu, lazima nikuje hapa. Bwana asifiwe. Kasema kiongozi, worry not. Nikapiga magoti nikanena na Mungu, what will I take to these people? Because mimi tamtam tu, mimi pia nina magunia ya machangamoto na mimi pia nina magunia pengine sasa nitapeleka ni then Mungu naye ni mwema. Akasema worry not my son, it's not your word. Wewe ni just a vessel. Wewe ni kama piping ndani ya nyumba ambao stima itapita ndio tupate mwangaza. Si wewe, ni neno langu ndio utapeleka. Bwana asifiwe. So ndio nikapata ufunuo ya jamaa moja ambao ni a genuine amo, a genuine man of God ambao tuta draw some inspiration from his story, ambao ni David. David really qualified to give us some advice because kuna some people akianza kushare some advice, ukimwangalia unaambia relax, go rectify your own, ndio urudi utuambie, si ni kweli? But huyu amequalify. David really qualified to give us advice today ili tuombe. Huyu David amepitia kama ni infidelity, si amepitia tabu yake. Aliona kanyemelea bibi ya mtu, kapata kichapo hata kwa Mungu. Kama ni mali anayo, anaweza tupa advice ya kusonga mbele. Kama ni familia, yeye si bachelor, sometime alipitia ubachelor akaoa akakuwa na bibi, si yako amequalify. Kama ni mtu ambao watoto wake walileta aibu, yeye pia alipangusa machozi ya watoto. Amnon akaua, wanapigana na ndugu zake, wengine wanauana, wengine wanalala na dadake. Hiyo ni aibu gani? Sini alipitia a lot. That man is qualified to give us some advice. Ndio maana tukaamua wacha let us listen to some wisdom from this man. Alisemaje? So baada ya kupitia all that na experience ya life, na ilifika wakati sasa Daudi ameona mengi duniani, akawa na mali, akawa mfalme, akawa na cheo, akawa na everything ambao kila mtu anaweza tamani dunia hii. Akasema now is my time to go. What will I give to this young man? Nitapeana huyu kijana mwana Bamburi nini ndio nitoke, because muda imeenda. Because hata walijaribu kupima temperature yake, daktari ile kitu ya kuweka kwa mkono hapa inaitwaje? Huwa ukiweka inavuta mkono inasoma soma vitu inaitwa ehe, hiyo ya kupima pressure. Walimpima because walijua anapenda vipusa. So alipopenda vipusa wakasema huu mzee, ili tusipange tuanze kufungua WhatsApp ya mchango, wacha tumpime. Wakamletea kipusa mrembo mrembo kweli kweli, wakamlasa karibu na yeye mzee because alipenda kweli. Sasa akaambiwa madam lie down. Mzee akainua kichwa. Target si atende dhambi pale, walikuwa napima kama bado hakuna uhai, ana uwezo wa kusonga because hiyo ndio his favorite. Wakamletea kipusa mrembo kweli kweli, kamwambia wase, unajua kamati ya mchango sasa kuandaliwa WhatsApp, wataambiwa Eldokero huyu andaa WhatsApp, andaa WhatsApp. Wakaleta kipusa pale, wakampima temperature still low, very low. Akaambiwa madam, mguse, mguse, mpapase mzee. Wakampapasa, kapapasa, temperature still low. Wakaamua msichana toka hapa. Wakaweka shauri, huyu yake na dunia imeenda. Kama hawezi changamuka na kipusa hivi, na hii ndio mali yenu, ndio Kristiano, huyu anaenda.
Ndio alipofika hapo wakatoa yule msichana, alafu akainua sauti, akaona tamanio ya mwili haiko tena, tamaa ya mali imetoweka, everything ambayo ni pleasure ya dunia hii haina thamana tena. Akasema, jameni, mmeniletea msichana tena mzuri, lakini mali yale nataka kusema ni beyond yale mnatamani. Napenda mimi, niitieni kijana wangu, niitieni kijana wangu. Akaya Solomon akaya ayasoma 1 Samuel 2:2. That is the greatest advice tunataka kushare, alafu tuombe. Ehe. Because hakumuita amwambie my son, magari ndiyo haya, my son, ardhi ndiyo hii nimekuachia, my son, this is the throne nimekuachia. Alimwambia the greatest advice. Mtu atusomea haraka haraka. First King 2 verse 2.
Neno la Mungu linasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote,
Mimi naenda njia ya ulimwengu. Huyo ni hii story nakupa, si story ya Bunuwasi. Iko aliletewa msichana. Alilala akamwambia, my son, wamenitest na kweli naenda, but come I give you advice. Ehe.
mimi naenda njia ya ulimwengu wote,
Naenda, si urongo, naenda leo, naenda. Ehe.
basi uwe hodari,
Basi nakupa advice mwanadamu. Number one, kwa hodari, be courageous. Ehe.
ujionyeshe kuwa mwanaume.
Number one, muhimu si mali ninayo kama Daudi, si mali ama magari ama ufalme, hiyo yote itatoweka, hiyo yote one day itatoweka. Ukitaka kujua kweli inatoweka, kuna mbunge mmoja kule kwetu anaitwa Owigo Gogni Makolang, sijui kama mali inaitwa Karungu. Owigo, wakati nilikuwa class 1, class 2 nikisonga na primary, the man was famous. The man was really famous because alikuwa na hizi malori kubwa kubwa ya kubeba mawe ya kujenga lami, hizi caterpillars kubwa kubwa. Alikuwa na kampuni ya kujenga barabara. Hata ukiona gari unaona tu imeandikwa Owigo Gogni Makolang, Owigo Gogni, Owigo Gogni. Paka unashangaa huyu ni mtu aina gani? Owigo Gogni, Owigo Gogni. Everywhere. Ukipishana na baiskeli hiyo ni nani? Owigo Gogni. Then after some times, leo hii ukiambiwa pale ni kwake, unasema nini dunia hii tunatafuta kweli? Because mpaka ile nyumba yake ilijengwa na vigae ile ya mawe ya kitambo inaanguka tu wenyewe, inafika mpaka vigae haiwezi tulia juu sasa, vigae inaanguka tu moja moja. Yeye akafa, bibi yake, watoto wakaingia kwa pombe, wanapigana kwa wenyewe kwa wenyewe, magari imeanza kuwekwa kuanikwa nguo zile magari ya wabunge, yani vitu imeanza tu mpaka saa hii ukienda Sori Town kwake iko tu hapo, because kwa kina bibi yangu ni hapo nyuma, so ni mimi ni in-law pale, si ni kweli? Son inaitwaje? Or son in law, ndio. So nasema kitu ambapo paka siku moja nikienda pale nikasimama nikasema, ah, huyu ndio Owigo Gogni ambao tuliambiwa story yake, alijenga daraja ya Riata, akajenga wapi, akajenga huyu. Ndio naambia Daudi aliangalia, wapendwa, kitu ambao muhimu dunia hii. Daudi alijua mali itatoweka, oh, fame siku moja itatoweka, oh, the cheo na ofisi itatoweka, but there's something very important you must know. Be a man. Be a what? A man. Ndio swali tutaka kujibu. Ndio tuombe because hiyo swali, hebu rudia hiyo somo ndugu yangu. Bwana asifiwe.
Nena.
Very sweet. Anasemaje?
Mimi naenda njia ya ulimwengu wote,
Mimi nasafiri naenda kwa ile barabara kila mtu atapitia.
basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume.
Basi be courageous. Jionyeshe kuwa mwanaume. Ndio leo tunakuja hapa kwa ajili moja tu, tujue sisi ni wanaume. Na what makes a man? Hapo ndio swali huwa inachanganya watu, because kuna wengine wanaenda gym, anainua mawe chuma ili afure, akitokelezea kila mtu anapita, si kweli? But that one is no, does not make you a man, because kuna wengine dude la mtu lakini Kweli dude la mtu na amelemewa hata kupanga program ya kununua chumvi kwa nyumba hawezi, but kwa mawe anainua makubwa. So hiyo swali wacha tujibu, anasema what does it mean to be a man? Because Daudi told us, aka insist, my son, I have everything, niko na uwezo ya kukukupa, niko na uwezo ya kusambazia, but there's something important, my son, be a man. Be a man. Simple. What make or what does it mean to be a man? Number one, be strong in the Lord. Ungekuwa naona wengine wanaandika, very important. Hizo vitu ungesaa note down, itakumbuka baadaye. Hii be strong in the Lord, hiyo ndio the chemi chemi, the beginning of how to reveal ile power of being a man ndani ya maisha yako, because there is difference between male and a man. Male ni uko na generator, unaweza washa moto pale, washe moto pale, stima iko on. Bwana asifiwe. That is male. Then a man is to do with spiritual matters, because unakuweza kuwa ni male, you are capable to produce kadhaa, but you are not a man. You are not a man. Man is beyond being male. So leo tunaangalia tu why David insists Amo must be a man. Number one, anasema my son, be strong in the Lord. Why? Joshua 1:19. Joshua 1:19. Tuende tu haraka haraka. Joshua, tuko na wasomi wengi hapa leo, hatuna microphone. Ukifika sauti microphone ni mdomo yako, kuokoe wakati.
9, 9, yes.
Joshua 1 verse 9. 1:9.
Have I not commanded you, be strong?
Have I not commanded you?
Be strong and of good courage.
Be strong and of good Good what?
Courage. Courage.
Courage.
Do not be afraid,
Don't be afraid.
Nor be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go.
That is the greatest assurance ya mtu anaweza wahi pata dunia hii. Regardless ya yale tunapitia, regardless of your age, your family, your struggle, but there is a blessed assurance that Jehovah is with us. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ukisaweka kwenye roho kama Daudi ana insist, my son, be strong and be a man. And how to be a man? Look where the Lord is. Bwana asifiwe. Because a real man, these are some of the attributes of a real man. A real man stand firm in trials. Kuna mwingine jambo ndogo tu, jambo ndogo tu amechanganyikiwa. But a man, you supposed to stand firm because watu wengi wanakuangalia, mke anakuangalia, watoto wanakuangalia, wanataka kuona how dad will respond to this. Wakati wengine wamekuwa confused, but there is a man in the house. Bwana asifiwe. We ndio kila mtu anakuja kuuliza maswali, lakini kama we ndio because your mother in law ameaga na alikuwa 93 years old, ambaye anafaa umri sawa ya kupumzika, si kweli? Because kila mtu ataenda, ama kuna miaka 130 hivi, umepata simu ameenda, we ndio daddy umelia paka umeserai, unapepetwa na watoto kwa sababu umepata habari the nyanya ameenda. So who is a man? Nani tutamwangalia? Nani atatupa comfort ama consolation? Because wewe ndio chemichemi ya nguvu ndani ya nyumba yetu. Bwana asifiwe. Wewe ndio hata ikiumana, hata kama ni how tough it is, but we know there is a man in the house, the man who will calm things down, a man who will give advice, a man who will stand firm hata kama vitu imetawanyika. Bwana asifiwe. Anasema a real man stand firm in trials. Hata ufukuzwe kazi, biashara iharibike, worry not, because you know you are the source of power is the Lord. And the Lord assured us, Amo, stand firm, I'm with you. In regardless of challenges, mwanangu, niko na wewe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tamu nasema a real man stand firm in trial. Another one. A real man does not run from responsibility. Jamaa kuwa na watoto wanne, ghafla wakati mtoto kuna period nyingine ambayo mama akizaa huwezi stuka, huna akili yako haifikiri anaweza conceive, ni kweli? So wakati anaonyesha tu mtoto ndiye ametoka hospitali anatapika, ah, what is going on? Ah, mtoto wa tano, bao la tano imeingia, hauna habari. Kidogo ukienda kustuliwa na daktari, ah, kuna kitu ndani. Kuna jamaa alitoweka mpaka leo, alitoweka Chui, with no trace at all. So as a man we are being urged, don't run from responsibility. Bwana asifiwe. Vile umeshaamua mambo, umekuwa baba, umekuwa a husband, now accept responsibility. Watu wanakuangalia, hata nini tokee, ami iwe ni mapacha, know very well there is God in heaven. God will strengthen your hand na watakula na watashiba. Bwana asifiwe. Wetu wengine huko tu mama ndio umemwachia kibarua ye hata wangapi hasa wanunulia mtoto nguo hapa, mtoto wa tuseme miaka 2, 3, 4 hapo, wangapi hasa enda sokoni mpaka akakuja na nguo ya mtoto? Inua tu mkono, kusanyi tu ujasiri tuone. Ehe, 1 2 3 4, at least Mungu akubariki. No, usineglect. Those are the sign of a good man, because usi handle kila kitu kwa mama. We pia surprise mtoto na nguo, surprise mtoto na kitu is a sign of responsibility. Wacha tu tuende haraka. Anasema number 2, keep God's commandment, a sign of a real man, ambao Daudi alikuwa na insist kwa Solomon, anasema my son, keep God's commandment. Ehe. Hiyo tutapataje? Rudi tu kwa ile First King 2 verse 3. First Kings 2 to 3 inasemaje?
3 tunasema uyashike mausia ya Bwana, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Very long statement because iko na umuhimu wake. Anasema alimwambia Daudi, Solomon, my son, if you want to be a real, real man in this world, hakuna any other source of wisdom or knowledge or power. The only source is to kaa ndani ya Mungu na kuwa obedience to his commandment. Bwana asifiwe. Anasema the manhood is proven by obedience to God only. Because number one, tumepewa nguvu kama wanaume. Number one, tuko na uwezo ya hata kucharasa ngumi kama kumeumana than other hao wengine, lakini ili tuwe na uwezo ya kunyenyekea, tuwe na uwezo ya kujua kunaye the higher power, obey God's voice. Bwana asifiwe. Hiyo ndio itakupa ni kama umeenda kuchunga ng'ombe, regardless ya kuna bulls ngapi kwenye hiyo kundi, ni wazito, bei ya juu, lakini kunaye mchungaji anaweza kuwa hata ni mtoto wa class 3 ndiye anachunga ng'ombe 5, 10, lakini akienda kuenda hivi anaenda wanaleta wakae wasiingie kwa shamba la Mungu. So the only person with the power ile ya kugonga gonga kama unaenda vibaya ni Mungu, ni Mungu peke yake. Ndiye anasema the only source to be a real man, let us be obedient to God's commandment. Bwana asifiwe. A real man lives by God's word. That is because sahi mara nyingi hii simu imetuchukulia time kweli kweli. Hatuna time, most of time tuko kwa phone, mtandao na shughuli ya maisha. Tunawacha ile the source of power. Tunawacha ile chemichemi ya baraka ambayo ni neno la Mungu. Leo ndio tunaambiwa siku ya leo wapendwa, let us live by the word of God. When to reveal the true nature of God or to be a real man, anatuambia let us live by God's word. A real man has integrity even in secret. Hiyo ndio siri tu, maana tumekuja hapa wapendwa. Ndio kabla sijamaliza, because mambo ni mengi, jioni tutapata mengine. Anasema a real man must be a man of integrity. Hata kwa secret unakuwa mkweli kwa mke wako, mkweli kwa watoto wako, mkweli kwa Mungu wako, mkweli kwa jamii. Ndio maana nasema my son, to be a man you must have integrity. Very important. Hiyo ndio ita reveal maisha yako na mtoto wa Mungu. Because vile elder alisema, we really dream of that very day Yesu atatupeleka nyumbani. Anasema heaven is very beautiful. But ili ukate tikiti leo ya hapo, lazima maisha yako leo ireflect ama iendane, ialign na mpango ya Mungu. Ndio tukifika pale tuko sawa sawa na yale inatakikana pale ndani. Bwana asifiwe. Let us be true to ourselves. Let us live a life of truth ambao si udanganyifu. Kuna wengine wako na neema ya urongo, yaani anadanganya hata mke wake, watoto. Baba ni mjanja, baba mjanja. Kuna moja alipeleka, kumbe nyumba nyingine aliwachiwa na jamaa, alienda upande wa huku nje. Sasa akamwambia, njoo ulinde hii nyumba kama nimetoka. Akakusanya familia akapeleka pale ndani, akamwambia mke, nilikuwa nimepata hela nikanunua nyumba hii, ni yetu, hii ni yetu. Mama na mdomo haina break, sasa kutangaza, tumeomoka, baba alinunua nyumba, sasa tunaishi Kashani, mambo ni nywe. Ghafla bin fu, ujumbe ukatokelezea, hii ile nyumba si yake mwenyewe, anarudi mwezi fulani. Baada so unaona hiyo akuja kuulizwa sasa, unakuta you are not truthful even to your own wife. Instead ya kusema tu kweli, mimi my friend ameniambia njoo ulinde nyumba kidogo, kama nimetoka naenda kutafuta upande wa nje, nikirudi Mungu akijalia utapata mahali pa kwenda. Let just be genuine na maisha yetu, because we represent or reflect God's character. As a man, the head of the house, lazima maisha yetu iwe ile character ya Mungu ambao inakuwa na ukweli ndani, sincerity na integrity. Bwana asifiwe. Hata kwa biashara, kuwa tu muungwana, usipende magendo mwingi, siku moja itachafua maisha yako. Iwe tu kama ni biashara, be clean. Hata Mungu akipiga tarubini anasema my son is really hard working and genuinely anatafuta haki yake. Kuna elder alihusia mtu sukari, alisupply, alikuwa ni supplier mkubwa ya sukari. Sukari hii ya Sony hii, na akachanganya na ile sukari Riyadh. Baadaye akaanza kuingiliwa na tamaa, kuwa na ofisi pale na World Center. Alidanganya paka tena ni Mkristo, tena sitaki kusema hata kanisa lake, ni MSDA. Na World Center pale alikuwa na ofisi. Kadanganya hapa, ukifika Easter Garden kuna jamaa pia alikuwa na duka hapo kubwa ya kuuza vitu. Akadanganya ati nakuletea sukari. Kapewa 130,000 because jamaa alikuwa alitaka, unajua ukipata deal unataka wai ndio ukule vizuri kama usaletewa ile mali. So kupeana pesa. Aye, alipopiga simu haingii, simu haingii. Haya, wakakusanyika wale wote ambao walikuwa na waliahidiwa sukari kwenda ofisini. Kufika pale wanapata tu mama mwingine Mswahili anauza perfume. Ofisi ni mtu mwingine. Imekuwaje? Jamaa katoweka na laki hiyo yote 130 na wengine. Ni msabato, ni mwanaamo, lakini tamaa, sukari haiko, ofisi sasa inauza perfume, hapatikani mpaka leo. Sasa hata tuseme amekusanya hiyo laki laki, aenda ajenge mali vizuri, nyumba inameremeta, kuna gari, kila kitu, lakini kwa uso wa Bwana uko na jina kweli? Ndio maana anasema my son, be a man. Now the only way to be a man, you must be a man of integrity. Be a man of integrity. Na mtu ambaye ananyenyekea, hata ukiteleza, Have the strength ya kusema I'm sorry, na Mungu aturekebishe, because hakuna malaika dunia hii, kila mtu ameteleza, si ni kweli? Kila mtu ameteleza, lakini tukiwa na uwezo ya kusema my Lord I'm sorry, then tutapata baraka. Hey. Ya hizi vitu ni mengi, basi hii mwisho tuombe hii alafu tuombe. Anasema live a life of discipline. Hiyo ndio ya mwisho. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 9:27. Live a life to be a real man, to be a man ambao Daudi alitamani his son Solomon to have. Number one, live a life of discipline. Hapo imefanya tupate aibu, imefanya wanahamo hawana nguvu tena. Mwanahamo hana uwezo kwa sababu discipline imetunyima. Inasemaje mtumishi?
But I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified.
Yes. Amen. Anasema hata kama tuko, we are very smart in this uniform, hata vile tuko well organized, as individual, let us be disciplined. First of all with our own bodies, because dunia hii nakwambia hakuna kitu ambao haishi. For example, kuna siku tulikuwa tunatembea na rafiki yangu tukasema, hey, ukifika hapa kuna msichana mrembo, kufika pale kuna msichana mrembo. Tukasimama nikamwambia, hebu njoo hapa nikuulize swali. Ukiwa na tamaa unataka kuoa kila mtu dunia hii, unaweza oa wangapi? Because hii macho haitosheki. Si ni kweli? Ukipiga tu kona hapa kuna kifuta ametokelezea. Ukipiga tu kona kuna moja mwingine. Ukifika pale ndio mwingine hatujui alitoka, aliletwa tu ghafla kutoka mbinguni hivi. Hajakanyaga hata mchanga. So ukianza kuteseka na tamaa ya dunia, utaoa wangapi? Utaoa wangapi? Utaoa wangapi? Because Biblia inasema macho ya mwanaume ni kama bahari, haitosheki. But kama uko na self control ya Mungu ndio umeokoka. Bwana asifiwe. Lazima uwe na Yesu ndani yako, because hii macho imefanya wengine hatujawahi jenga hata choo ya mabati bara ama hapa, because ukipata unavujwa nao vipusa hapa, because hakuna kitu ya bure. Huwezi danganya mama umemweka apartment hapa na upeleke kitu, wewe ni kwenda tu na kupiga orodha na kutoka, si ni kweli? Hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Lazima ushughulikie budgeting, si ni kweli? Trolley itembee kwa uwezo wako, inasukuma kwa ujasiri mwingi. Bila hiyo usidanganye, utang'olewa meno huku. Hey, utang'olewa meno because hakuna cha ubwete. Hatuweki mtu apartment hapa na unadhani tu ni kupenya tu hodi hodi alafu rudi. Hakuna, you must, lazima ugharamike, ni kweli? So hiyo unakuta ukipiga mahesabu at the end of the year, troli ngapi imesukumwa kwa uwezo wangu? Ni 230,000. Na Elder Okero nilisikia akisema kwenye gathering ya kule Chembani, tulikuwa wapi pale? Ni Mwakirunge.
Mwakirunge.
Nilisikia alisema mawe lori mzima ni pesa ngapi? Ni 100,000. Na nimestroll inasema 230,000. Na bara pia unaangalia kalenda hujaenda. Uwezo unapiga story, unapiga simu, ena coach ni ngapi sasa? Ni 3,000. Unasuka tu umekwama Mombasa. Si ati umerogwa, si ati Mungu amekuacha, ni tamaa. Ni tamaa. You are not disciplined. Huna mpangilio ya familia kwa mwaka mzima. Because kama kuna jamaa, very painful story kutoka Mshomoroni hapa tu. Unajua mimi na sisi niligundua ukileta stories zingine za mbali inakuwa inakosa. Leta vitu ambavyo umefanya research na imekuwa verified, ni kweli? Ambao hata wewe unakuwa inspired ukisema. Kuna jamaa alikuwa anafanya nini hapa hii Kenya Maritime, mtu na salary nzuri, bibi mzuri, watoto wawili, kapata mali plot hapa mbele tu hapo Mshomoroni, ile uwanja wa Mbusi ama wapi hiyo hapo mbele, nyumba nzuri tu, lakini kwa sababu ya hela Ameanza tu hii kibarua, nasema hii ya kupipusa hii, enda pale analipa school fee ya yule huyo mama, kwingine yule madam alimwemba anamjengea nyumba, anajenga nyumba. Alipomaliza nyumba ilienda paka yule madam, sijui aliingiwa na roho gani, akamwekea sumu kwa chakula, sumu tu. Nyumba imeisha kabisa. Haya, alipatikana mdomo inatoa pofu, imetoa pofu, kukimbia Makadara huyo, hiyo ni 2017. Haya, mwingine hapa hapa mali tunafanya tu hapa hapa Kiembeni tu hapa Bombo. Ulisikia yule jamaa alijinyonga hapo kwa forest, akapelekwa pale polisi. Alikuwa ni mtu anafanya hapa White Sand tu, mtu na uwezo wake, mtu ana maisha mazuri, lakini tamaa, tamaa, akawa na wanawake ngapi? Na moja mzungu. So kumbe katikati ya wamama mmoja alikuwa anataka kila kitu ibaki yake, akaanza kuleta sarakasi. Jamaa aliteswa, aliteswa. Baada ya kujenga nyumba nzuri hapo hapo Kiembeni, kuna boma nzuri amejenga, mama akabaki sahi. Jamaa mwingine ndiye anapiga raha pale, mwingine hata hajui bei ya mabati, hajui bei ya hata msumari hajui. Sahi yeye ndiye ananguruma kama ufa ndani ya hiyo boma. Jamaa alipopitia yoyote, siku hiyo nilikuwa nimerauka na nauza vitu pale barabarani, akanisalimia, nikaona tu ni normal day, akanisalimia, "Peter, habari?" Tukaongea Kijaluo kidogo. Haya, huyo alikuwa Rubox amepiga na white T-shirt, kupiga kona hivi, kumbe akaenda bibi mwingine akachukua gari ile Noah, kaenda pale kwa forest pale juu, kawacha gari hapo, kaingia kwa forest, nga ning'inia juu ya miti, kawacha hizo gari hapo na kila kitu. Ona hiyo stress ya maisha. Angebaki tu na familia yake, angebaki tu na vile Mungu alimwambia, "My son, go to Mombasa, ingia Bamburi SDA, then be with your family, do your things and be disciplined." Aki Mungu bado vitu ingeenda sawa, lakini kwa sababu ya indiscipline, tamaa, tamaa imefanya wengi hatuna kitu. Si ati kuna jambo fulani tu, hata hiyo biashara yako ndogo, if you are disciplined unaweza do many many things. Ni kweli, si lazima uwe na kazi kubwa, si lazima uwe na mengi. Hiyo ndogo uko nayo, omba na mke wako usiku, omba na watoto wako. Hiyo 2,000 unapata, God will do miracle with that 2000.
Amen.
Because unaweza kuwa na 500,000, lakini vitu ni mengi, magonjwa manini, lakini kama discipline, Mungu ataziba hizo milango za magonjwa na skrandu hiyo yote, hii 2,000 iwe na maana ndani ya nyumba yako. So hiyo tu, bado mengi, but wacha tufikie hapo. Let us be disciplined regardless ya umri wako. Mwambie Mungu, kwa haya yote niko mbali na nyumbani, niko mbali na kwetu. Umeweka mama mkononi mwako, umeweka watoto mkononi mwangu. What shall I leave to this generation? Hata kama nikiwa kama Daudi, nitapata ujasiri wapi ya kumwambia my son be a man, kama mi singeweza kuwa a man during my time? Nitamtoa hiyo nguvu wapi? Nitatoa hiyo nguvu? Hiyo ndio swali tu. Tukikuja kwenye hii msito hapa, jiulize kama Daudi, kama ni raha aliona, kama ni mali alikuwa nayo, kama ni cheo alikuwa mfalme, but the only thing aliita kijana wake, alimwambia, "My son, be a man." To give that advice, you yourself, do you have that character to be a man? Number one, discipline. Kuwa muungwana kwa mpangilio ya biashara, kwa kazi yako. Kuna wengine hata hapa bulk, inaitwa bulk hii ya grains, inaitwa bulk grain, grain bulk. MSDA ndiye alichongea mwenzake mwanaamu mpaka mwenzake akafukuzwa kazi kwa sababu alikuwa ndiye anamzuia kupewa cheo. Kaleta maneno maneno maneno, take red card, akatoka.
Na leo ye pia kuna uniform kama hii. So let us be genuine children of God, very disciplined, man full of integrity, mtu ambao ni muungwana ambaye ana reflect the character of God. Hata kama uko na cheo gani, usisahau the core principle of being a man: character, discipline, integrity, truthfulness and faithfulness. Bwana asifiwe.
Amina.
Mubarikiwe.
Amen.
Simama tuombe. Leo mambo ni mengi, tunadona tu kidogo, tunapumzika, tunarudi tena, si itakuwa sawa? Yes, mbarikiwe. Haya, tunaomba. E Mungu wetu, tumekushukuru. Hakika mambo yako inaenda sawasawa na mpangilio yako. Kwa macho ya binadamu vitu saa zingine haiendi sawa, lakini kwako